Wamejitolea kukarabati sehemu mbovu ya barabara kuelekea makutano Magadi Isinya baada ya kudai kuachwa kwa muda mrefu bila matengenezo. Wakiongozwa na Samuel Sane, wakazi hao walijikusanya kuziba mashimo na kuboresha hali ya barabara ili kupunguza hatari kwa watumiaji wa barabara. Walisema uharibifu wa barabara hiyo umechangia ajali, vifo na hasara kubwa kutokana na uharibifu wa magari. Madereva wanaotumia barabara hiyo wamepongeza juhudi za wananchi, lakini wametoa wito kwa serikali za kitaifa na kaunti kuchukua hatua za haraka za kufanya ukarabati wa kudumu, wakisema miundombinu bora ni muhimu kwa usalama wa watumiaji wa barabara, kurahisisha usafiri na kuchochea shughuli za kiuchumi katika eneo hilo.
Watu wengi wameangamia kwenye hili shimo kwa sababu ni kwenye junction ama makutano ya haya mabarabara ya matatu Magadi, Kiserian na Isinya. Sasa wakati wa usiku, wengine unapata asubuhi wanaripoti ajali nyingi sana, kwa sababu watu hawaoni. Mtu akienda kuhepa barabara anapata mashimo yamekuwa yanaharibu gari ama anapotelea kufanya ajali pahali pengine.
Kwa wapita njia na watu wa pikipiki, wewe unaenda kuepa gari, kuepa shimo, ukiwa mwendeshaji gari unakuta ushagonga mpita na pikipiki.
Wananchi wameamua kuchukua jukumu ili wajisaidie kutengeneza hizi, kwa sababu zinatuharibia magari zetu.